Huyu Azam mimi nilimtahadharisha mapema. Umeleta mazoea na mai wetu. Umeleta mazoea na mshangazi. Yaani unaleta mazoea na mke wa mtu, alafu wewe unaona kama umejipatia mke wako. Mumewe akiona na akijua atakuhukumu. Yaani inawezekana unamtafunia mtu mkewe, alafu anajua kabisa. Wewe hujiamini tu kwamba unakuja hapo unajiamini. Ilikuwa lazima Azam tumpelekee moto namna hii. Na tumempelekea moto. Tumecheza kikubwa. Kwa sababu sisi leo tulivyokuwa tunacheza mpira. Kwanza wasije wakajiona kwenda na sisi dakika 120 kwamba wanatumudu. Hilo wafute kwenye akili zao. Sio level zetu. Sisi tulikuwa tunacheza kwa tahadhari tu kwamba hawa wenzetu michuano yao ya kimataifa washatoka kamkumbe. Ligi kuu Azam tayari kashapoteza na anagombania nafasi ya tatu. Ligi kuu tu. Azam anagombania nafasi ya tatu, sio nafasi ya pili. Kashapoteza focus ya ligi kuu, kashapoteza focus ya michuano ya kimataifa. Azam alikuwa anataka kujifuta jasho na kombe la Mapinduzi na kombe la FA ya CRDB. Si umenielewa? Yanga bado yuko na focus na makombe yote. Sisi tuko focus na Champions League, tuko focus na ligi kuu, tuko focus na CRDB na hili hapa NMB. Wewe unakuja unang'ata meno. Sisi tunacheza boli. Ndio maana unaona Pacome akipiga pasi anatoa mguu. Muda asili akicheza pasi, wenzetu akija tahadhari ilikuwa ni ile ile. Azam wanapenda kutuumizia wachezaji wetu muhimu tunapokaribia kucheza mchezo mkubwa wa kimataifa. Na sisi tunajua mbeleni tuna mchezo na National Ahly, ukiacha hii miwili ya ligi. Tulikuwa tunajua leo tukicheza na Azam, Pacome akisema acheze kama anacheza na Mamelodi, tunampelekana ni Muhimbili. Tunampeleka Muhimbili. Cheza kawaida, enjoy soka. Tutacheza nao, tutabembeleza, tukienda nao hata kwenye penalti tutamalizana nao tu. Hii hapa tumecheza kikubwa, tumemaliza. Sio level zetu. Msije mkaenda mkatamba kwamba eti Yanga sisi na Yanga tukicheza kinaumana. Kinaumana wapi? Subirini tukutane kwenye ligi tuwe na serious sasa na mchezo. Ndio tunautaka alafu muone.